Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu yangu Mtanzania, mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, pasina shaka unafahamu ya kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kikao chake cha 13 linaendelea bungeni mjini Dodoma pale ambapo kuna mambo mengi ambayo huwa yanaibuka siku hadi siku katika kipindi cha maswali na majibu, lakini kuna swala la uwasilishwaji wa maswala na taarifa mbalimbali kutoka serikalini na kumekuwa na michango mbalimbali pia kutoka kwa baadhi ya wabunge. Lakini kuna jipi ambalo limeibuka leo baada ya Spika Job Ndugai kutoa neno. Anasema wabunge wasumbufu wanapokuwa ndani ya ukumbi wa bunge wanatiwa mbaroni hivi sasa, na hii ni mara baada ya spika huyo Job Ndugai kusema kwamba anaweza kuwaona wote wale wasumbufu pale ukumbini kupitia kifaa maalum ambacho kinafungwa ama kimefungwa kwenye meza yake. Yaani kwamba kuna kifaa maalum ambacho kimefungwa kwenye meza ya Mheshimiwa Spika Job Ndugai. Kwa hivyo kila mbunge mtukutu msumbufu anayesumbua sumbua pale kwenye ukumbi wa bunge anaonekana wazi wazi. Kwa hivyo inakuwa rahisi kwa Mheshimiwa Spika kumchukulia hatua kama atakuwa ni msumbufu na mambo mengine mengi ambayo wanayafanya. Utakumbuka kwamba kuna sometimes kinatokea jambo pale bungeni na wabunge wamekuwa wakipauka ovyo, pengine wengine wakiwapinga wengine bila ule utaratibu wa bunge kuzingatiwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi bwana, tunaambiwa kwamba imekula kwao. Wakati waziri kivuli wa fedha Halima Mdee akiwasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni juu ya mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwongozo wa maandalizi wa mpango wa bajeti ya mwaka 2019-2020, Ndugai alionekana kukemea wabunge waliokuwa wakipiga makofi kwa kutumia vitabu. Waheshimiwa wabunge, sio busara kutumia vitabu kupiga makofi, alafu mnatumia kitabu chenu cha hotuba ya kambi ya upinzani. Hiki sio vizuri, tumieni mikono. Na waona wote ukipitia hiki kifaa hapa, kupitia hichi kifaa hapa na waona, anasema Job Ndugai. Pia katika kikao hicho cha asubuhi kuna wakati wabunge walikuwa wakipiga kelele huku shughuli zikiendelea. Spika Ndugai aliwakemea akitaja upande wa upinzani au CCM wenye kelele zaidi, huku akisisitiza kuwa alikuwa anaona wabunge hao kupitia kifaa hicho maalum. Kifaa hicho kipo kwenye kiti ambacho spika ama mtu mwingine anayeongoza kikao cha bunge huketi wakati bunge likiendelea na kikao cha kawaida. Kifaa hicho pia kipo eneo la makatibu wa bunge ambako wakati bunge likiwa limekaa kama kamati, mwenyekiti anayeongoza kikao hicho huketi eneo hilo. Jana Ndugai alitoa kauli hiyo wakati bunge likiwa limekaa kusikiliza waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango akiwasilisha mpango wa maendeleo ya taifa, na lilipokaa kama kamati ya mikakati kusikiliza hotuba ya kamati ya bajeti ile ya kambi rasmi ya upinzani. Ndugai akiwa ameketi kama spika na Hana alipoketi kama mwenyekiti wa kamati ya mipango alionekana akiwakemea wabunge kwa nyakati tofauti, huku akisema alikuwa akiwaona kupitia teknolojia hiyo. Teknolojia hiyo mbali na kusaidia kuona wabunge wasumbufu, pia itasaidia kuona haraka mbunge aliyetaka kuuliza swali au kutoa hoja yoyote. Mambo hayo ya teknolojia, ndugu zangu. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Unaweza ukaniambia hapa kwenye sehemu ya kutoa maoni. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.